Na taadhima na upendo na unyenyekevu kwamba nimezindua rasmi Parkland Daycare School. Asanteni sana.
Makofi mengi jamani, tuongeze makofi.
Nawashukuru na asanteni kwa kunisikiliza.
Asante sana, naomba tumpigie mgeni rasmi makofi mengine mengi.
Again. Congratulations.
Asanteni, nashukuru sana.
Tungependa hasa kutambua ni nini hasa kilichokusukuma kufungua shule hii.
Okay. Kila mtu anakuwa na ndoto katika maisha na kila mtu anatamani kuitimiza ndoto yake. Basi, haijalishi inachukua muda gani. Ya kwangu imechukua takriban miaka 4 5 hivi, lakini namshukuru Mungu nimeweza kutimiza ndoto hiyo, kufungua kituo hiki cha kulea watoto daycare ambayo inaitwa Parkland Daycare. Nimeipa jina la Parkland kuwafurahisha watoto wangu haswa, sababu walikuwa wakisoma Parkland South Africa. Yenyewe ilikuwa inaitwa Parklands na tulikuwa tunakaa eneo linaitwa Parkland. Kwa hiyo nikawafurahisha kwa namna hiyo, lakini ipo hapa Kijitonyama. Tunalea watoto kuanzia mwaka mmoja mpaka miaka 5. Haijalishi ni jinsia gani, wa kike na wa kiume, wote tuko nao. Tunawajali, tutawajali na tunaomba Watanzania watuamini. Ukiangalia shule yangu nimeitengeneza katika mfumo ambao unaweza kusema hivi ada itakuwaje? Mimi nilichojali ni sehemu salama ya kukaa watoto na kuenjoy, ili wakiamshwa asubuhi waseme tunaenda shule kwa furaha kabisa. Sio masuala ya ada kubwa wala nini. Itakuwa very, yani iko katikati hapo. Yeah.
Wazazi wengi inawezekana wakawa wanahofia kuhusu usalama wa watoto wao.
Ndio.
Unathibitishaje usalama wa watoto wao wakifika hapa Parkland?
Nashukuru Mungu, mbali na kuwa na walezi wazuri ama walimu wazuri watakaowafundisha ambao tumewa interview, pia tuna kamera zaidi ya 15. Yaani katika shule hii kila darasa lina kamera na bado tumeplan kwamba tutaongeza, zitakuwa mbili mbili kila darasa. Kwa hiyo kwa sasa tumeanza na kamera 15 zenye sauti na quality nzuri. Kwa hiyo kutakuwa kunaonekana kila kitu. Yeah.
Kipaumbele chako je, ni kipi katika Parkland? Kipaumbele chako katika Parkland?
Sawa. Ni haswa kutoa malezi bora kwa watoto ambao wana umri mdogo, ambao hawajajua sana nini maana ya maisha, ndo wadogo, hawajui kusema, hawajui kulalamika. Kwa hiyo tunataka kuwaonyesha kuwa wapo watu ambao wanaweza kuwapenda na kuwajali. Lakini pia wazazi wamekuwa very busy, wanaenda makazini, kwa hiyo wanaacha watoto sehemu ambazo unajua. Kwa hiyo tunahitaji wazazi wawe very comfortable wanapoenda kazini, wajue kabisa kwamba wanapowaleta Parkland Daycare wamewaleta sehemu salama. Na hii pia ninatoa dedication kwa wazazi ambao kama ni single mother, single father. Ukiwa unaenda kazini na unachelewa kurudi, hujui mtoto wako atakaa na nani, pengine hutaki umwache na msaidizi nyumbani, basi Parkland ni sehemu salama. Tutakuwa tukikaa nao kuanzia asubuhi mpaka jioni, na Jumapili na Jumamosi utachagua wewe. Tutawalea watoto, tutawafundisha maadili na tutawafundisha mambo mbalimbali.
Okay, tumeona watu wengi sana wamejitokeza kuja kukusapoti na labda kutokana na namna uliofanya nayo kazi, unadhani ni kitu gani kutoka kwenye matatizo ambacho kimefanya watu wawe karibu zaidi na wewe, tofauti na awali ambao labda ulikuwa ni mtu ambaye ulikuwa unafanya vitu vyako private?
Ndio. Ndio.
Ni kitu gani unadhani kimefanya watu Wakushike unadhani kitu gani? Na unawaahidi nini?
Kwanza niwashukuru watu wote ambao wameweza kujitokeza. Unajua mtu kuacha shughuli yake na kuja kukusupport ni jambo kubwa sana. Haijalishi ni rafiki yako, jirani au unafanya naye kazi. Hilo ni moja. Lakini pia yeyote ambaye amenisupport, naamini sisi tumekuwa tukisapotiana. Wengi walichozungumza pale ni jinsi ambavyo ni utendaji wangu wa kazi, uaminifu wangu, kujali muda na kila kitu. Kwa hiyo na wao wameona kwamba hili ni la kwangu, walifanye liwe kubwa, waje kwa umoja. Yeah.
Vipi kuhusu
Halihusiani kabisa na yeah.
Ah, okay.
upatikanaji wa vifaa? Inawezekana kuna mzazi mwingine akajiuliza, mtoto wangu atafika pale atakutana na vitu ambavyo vitamfanya ajihisi yupo mazingira ya utoto. Upatikanaji wa vifaa, lakini pia masuala mazima ya michezo kwa watoto yamekaje hapa Parkland?
Hapa Parklands, eneo ambalo tumefanyia hii shughuli ni sehemu ambayo watoto watakuwa wanachezea. Kwa hiyo michezo ipo, tumeshainunua lakini hatujaifunga kwa sababu ya kupata space. Mtaendelea kuona, mtaendelea kutangaza, lakini pia upatikanaji wa vifaa, yani kwenye package ambazo sisi tumeziweka, mtoto anapata vitu vingi sana, kuanzia stationery, chakula, vifaa vya kuchezea, homeworks na nini, yani kila kitu kitakuwa kwenye package ya ambayo mzazi atalipia.